Wakati mwamba Kibu Dennis Mkandaji akitajwa kuwa kwenye hesabu za mabosi wa Yanga, ghafla imeelezwa kwamba kuna madili mengine kutoka timu za nje ya nchi ambazo zinahitaji kuipata saini ya mwamba huyo, chaguo la kwanza la kocha mkuu Juma Mgunda. Kwa sasa Kibu Dennis anapambania kurejea kwenye ubora wake baada ya kupata maumivu kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Namungo, mchezo uliochezwa uwanja wa Majaliwa, ambapo baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Majaliwa ulisoma Namungo 2-2 Simba. Hivyo kwenye mchezo huo waligawana pointi 1-1 wababe hao ambao wapo ndani ya Ligi Kuu Bara. Ikumbukwe kwamba bao la Simba la kuongoza lilifungwa na mwamba Wile Onana na bao la pili kwa Simba lilifungwa na Balua kwa pigo la faulo akiwa nje kidogo ya 18, likiwa ni bao lake la kwanza ndani ya Simba. Ni Kevin Sabato huyu alisawazisha bao la kwanza la Simba na bao la pili lilikuwa ni la kujifunga kupitia kwa mwamba Kennedy Juma ambaye ni beki. Waliweza kuchanganyana na kipa wa Simba Ayoub Lakred, ambapo walipoteza pointi 2 ugenini na kuvuna pointi 1. Habari zinaeleza kuwa Kibu Dennis mwenye bao moja ndani ya Ligi Kuu Bara, huku akiwa ametoa pasi tatu za mabao, kuna timu kutoka Uarabuni zinahitaji saini yake, ikiwa ni pamoja na Raja Casablanca pamoja na Wydad Casablanca, ambazo hizi zilimuona Kibu Dennis katika mechi za Ligi ya Mabingwa Afrika, namna ambavyo alikuwa akiwapa tabu Waarabu kwa juhudi zake, huku akiwa ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa ni mchezaji anayetumia nguvu nyingi ndani ya uwanja. Ikumbukwe kwamba aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira aliweka wazi kuwa miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa lakini wanahitaji utulivu tu kuwa bora ni pamoja na Kibu Dennis, jambo ambalo limeweza kufanya kwamba alikuwa ni chaguo la kwanza katika kikosi cha Oliveira na mpaka zama za Abdelhak Benchikha alikuwa chaguo la kwanza. Hivi karibuni Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, aliweka wazi kuwa mchezaji ambaye wanamhitaji ndani ya kikosi cha Simba kivyovyote vile lazima atabaki, na ikiwa ataondoka wao watakuwa wamehitaji iwe hivyo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.